Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na rafiki yake kipenzi, rafiki yake wa karibu pale kazini kwa Zuchu, D-Voice. D-Voice bwana na Zuchu ni mtu na dada yake, alafu wanapendana sana. Sio dada tumbo moja, lakini ni mtu na dada yake, wanaishi kama mtu na dada yake na wanapendana sana, au sio? Na Zuchu bwana ndo aliyefanya D-Voice leo maisha yake yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Yupo kwenye record label kali kwa sababu ya Zuchu. Sasa hivi mziki wake unafanya vizuri kwa sababu connection alipewa na Zuchu, au sio? Sasa hapa bwana D-Voice pamoja na Zuchu wanacheza hii ngoma ya kwake Zuchu ambayo ni Antenna, na wanafanya ile style ya vimacho vimacho vimacho, vimacho vimacho vimacho. Zuchu akaja akasema niko na jini D-Voice vimacho vyake hapana jamani, akaweka emoji za kucheka. Hapa D-Voice mwenyewe akaja akasema kwamba hapo kwenye vimacho nimeua. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo utazikia wapi kama umeua? Huyu akaja akasema kabisa kaka Toru. Shilole akaja akasema kwamba akaja akacheka tu, akacheka sana yani. African Minata akaja akasema Shilole kwa nini unacheka? Mwingine akaja akacheka pia kwa Shilole hapa replies. Huyu akasema kwamba Zuchu looks so beautiful, mashallah. So huyu hapa anamsifia Zuchu kwamba bwana ni mrembo mzuri kweli kweli. Au akaja akasema kwamba Zuchu, akaweka emoji za love kwa sababu kwamba njia pekee ambayo Diamond Platnumz itarudisha hela yake aliyowekeza kwa Zuchu, aliyowekeza kwa D-Voice ni kumfungulia gereji. Ila watu wana matani ya ngumi. Eti njia pekee ambayo Diamond Platnumz itafanya arudishe pesa yake aliyowekeza kwa D-Voice ni kumfungulia gereji. Huyu akaja akasema nafwa, kwa sababu kwamba Watanzania nyie, kwa sababu kwamba kuba bababaki, kwa sababu kwamba nimecheka kama mjinga, kwa sababu kwamba dai la watu, kwa sababu kwamba kaa jamani, kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba nataka ukamatwe, ushikwe, upigwe wewe. Akasema kwamba naomba unikamate tafadhali, kwa sababu kwamba da sio fresh kabisa mkuu. Akasema kwamba ila Zuchu, kwa sababu kwamba du kubaba babake. Akasema kwamba haunaga akili we jamaa, kwa sababu kwamba ila watu, kwa sababu kwamba kalegea sana, gereji ipi ataiweza? Akasema kwamba why gereji lakini, kwa sababu kwamba we jamaa mjinga sana, kwa sababu kwamba kwa uzoefu wangu mimi nimeona hivyo. D-Voice unahitaji designer wa mavazi yako, yaani huko kama sio msanii vile. Huyu akaja akasema mtoto mjinga sana wewe, designer na sio amekosea spelling by the way. Kwa sababu kwamba akapendeza kinoma, ukiambiwa umvalishe hapo utamvalisha kama bwana harusi tu. Anasema kwamba tupishe bwana na ujuaji mwingine haufai. Huyu akaja akasema kwamba tunakuomba wewe ndo uwe designer wake, mjuzi wa mambo. Kwa sababu kwamba nimelia sana jamani. Kwa sababu kwamba yeye anavaa vizuri, in Kenya we rather date him than hao wenye wanavaa maskin tight. Kwa sababu kwamba anazingua mavazi yake kama jamaa lililojikatia tamaa ya maisha, sio poa bwana. Yeye ni msanii, anatakiwa avae kisanii. Kwa sababu kwamba mbona leo kapendeza. Kwa sababu kwamba hamna shida. Kwa sababu kwamba na wewe unahitaji mwalimu wa lugha pia, kwa sababu unachokiongea hakieleweki. Kwa sababu kwamba jamani, nawaambia kabisa, mimi nikifa sitaki mtu aweke pamba puani, nitashindwa kupumua. Kwa sababu kwamba Zuchu jamani ana mwili wa kistaa sana. Watu wanamsifia sana Zuchu kwamba bwana mwili wake ule umekaa kistaa kinyama. Amekaa kistaa sana. Of course ukimwangalia Zuchu bwana, sasa hivi Zuchu amejipata bwana. Hela ikiwepo mwili unalizika, hela ikiwepo mwili unanona, hela ikiwepo mwili unajichonga ise.
Yani mwili wako unakuwa ni kama umeenda kufanya surgery lakini hujaenda. Ndo kinachotokea kwa kina Hamisa Mobetto. Yani mwili unakaa mahala pake kama mtu kaenda kufanya surgery lakini kumbe hajaenda. Kina Irene Uwoya ni watu ambao wako pure. Kina Zuchu ni watu wako real. Kina Nandy watu ambao wako safi, wako natural, hawajaenda kufanya fanya misajali, lakini miili yao imekaa magori. Huyu akasema kwamba Zuchu jamani, mwili mzuri. Zuchu kakaa kistar, simu za sura. Kwa sababu kwamba hii ngoma kali sana. Sema D Voice kucheza kulipita kushoto. Kwa sababu kwamba sio mbaya lakini. Huyu akasema kwamba dogo anataka mechi na mke wa bosi wake. Huyu akasema kwamba akakwambia. Kwa sababu kwamba amekwambia. Kwa sababu kwamba ila Zuchu usifananishe Zuchu na vitu vya ajabu. Kwa sababu kwamba nimecheka D Voice. Kwa sababu kwamba D Voice na ulivyo mrefu jumlisha macho umeweza lakini. Kwa sababu kwamba vimacho vya kijini. Huyu akasema pia kwamba vimacho vya Zuchu bwana. D Voice urefu plus vimacho ni balaa. D Voice ana sifa za kuwa wasafi, ni vile tu kaja kuongeza kwamba D Voice hana sifa za kuwa wasafi, ni vile tu kaja kuongeza wingi. Huyu akaja akasema umekula lakini kwa sababu kwamba ninge waonesha jinsi ya kucomment kwa voice note, ila tatizo hamtaki kubadilisha mapazia. Huyu akaja akasema kwamba nilijua Hazambe. Huyu akasema pia kwamba watamupa kigugumizi Harmonize mzee Popo, uchawi umebuma. Huyu akaja akasema kwamba tall one kwa emoji za kucheka. Dada Zuchu naomba tusaidiane kumpiga kisawasa wa Chino. Atueleze hela anatoa wapi. Haya bwana.